Mtazamaji, ni tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka 2025, nikitumai kwamba ubuheri wa afya, shughuli zako zimekuendea sambamba na hivi sasa umeketi mahali unategea taarifa uzipendazo za Nipashe. Kama kawa, tunaanza na viamsha.
We demand with Kenyans that SHA puts her house in order and prioritize payments of funds owed to all hospitals to enable them to continue to offer services.
Suluhisheni mitafaruku inayogubika sekta ya afya na elimu. Viongozi wa makanisa sasa waiambia serikali.
Mr. Kabiru lost his life in unfortunate circumstances that were actually not directly related to the shooting by the...
Mtafaruku wa tanzia ya polisi aliyefariki Haiti. Waziri Murkomen akitetea habari za Rais Ruto ughaibuni. Utafiti wa Wizara ya Afya sasa waashiria takriban nusu ya wanawake nchini hawana hamu ya kupata watoto. Na polisi wamzuilia kijana aliyenaswa akikejeli bendera ya Kenya wakati wa mechi uwanja wa Nyayo, Nairobi. Mtazamaji, Njoki Shege ananisaidia kwenye matangazo haya akitumia lugha ya ishara na kukaribisha kwenye taarifa zetu. Tuandamane kuanzia sasa hadi tamati. Kanisa la Kianglikana nchini sasa linaitaka serikali kushughulikia kwa dharura mvutano unaoikumba bima ya afya ya SHA pamoja na msukosuko katika sekta ya elimu humo nchini. Makanisa yakilaumu serikali kwa kucheza karata na masuala muhimu yanayowahusu Wakenya. Aidha, makanisa yakizungumza haya huku huduma za matibabu kupitia SHA zikitatizika katika hospitali za kibinafsi, huku wahadhiri pia wakiendelea na mgomo kwa wiki ya pili. Ben Kirui anatuanzishia taarifa zetu.
Ulikuwa wakati wa kufungwa kwa kikao cha 27 cha makasisi wa kanisa la Kianglikana nchini, ambapo kanisa kwa sala lilitafakari hali ya taifa. Na baada ya kikao hicho cha siku mbili, kanisa la ACK liliibua masuala kadhaa yanayokumba nchi. Suala tata la bima ya afya ya jamii ya SHA likipewa kipaumbele, kanisa likielezea wasiwasi kuhusu sintofahamu iliyopo sasa iliyosababisha vituo vya afya vya kibinafsi kusitisha huduma kwa wagonjwa walio chini ya SHA.
We demand with Kenyans that SHA puts her house in order and prioritize payments of funds owed to all hospitals to enable them to continue to offer services.
Mgogoro wa wahadhiri unaoendelea pia ukiibua hofu kuhusu sekta ya elimu nchini, viongozi wa kanisa wakitaja mgomo huo pamoja na kuchelewa kwa mgao wa fedha kwa shule kuwa hatari kwa masomo.
Delayed capitation coupled with an unaffordable education is putting quality education and general access beyond the reach of many. Government must swiftly act to address the lecturers' grievances and solve this perennial problem once and for all.
Ni mwezi mmoja sasa tangu shule zifunguliwe kwa muhula wa tatu na wa mwisho wa mwaka wa masomo, lakini bado kuna uhaba mkubwa wa fedha. Kanisa la Kianglikana pia likizungumzia mfumo mpya wa kielektroniki wa ununuzi wa serikali, wakipongeza hatua hiyo kama njia ya kudhibiti ufisadi. Viongozi wa makanisa wameitaka serikali kutilia maanani malalamishi ya baraza la magavana. Magavana wameitaka hazina ya kitaifa kusitisha utekelezaji wa mfumo huo, wakisema uliharakishwa kabla ya changamoto zilizopo kushughulikiwa.
However, it is essential that the resistance and concern by governors be addressed in the interest in promoting a buy-in. It is important that such matters be addressed exhaustively.
Hali ya uchumi nayo haikusazwa na ACK, kanisa likielezea hofu kuhusu wananchi hasa vijana kukata tamaa kutokana na kiwango cha juu cha ukosefu wa ajira. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Na hayo yalipokuwa yakijiri, asilimia 57 ya Wakenya wanasema kuwa taifa linaelekea pabaya, huku asilimia 17 wakiridhishwa na mwelekeo wa taifa. Haya ni kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na kampuni ya utafiti ya Infotrack unaosema kuwa Wakenya wengi wanalalamikia gharama ya juu ya maisha na ukosefu wa ajira ambao umesababishwa na utawala mbaya. Marian Nyambura anaarifu.
Utafiti wa hivi punde wa Infotrack uliotolewa hii leo unaonyesha kuwa asilimia 57 ya Wakenya wanaamini kuwa mwelekeo wa taifa sio wa kufaa, asilimia 17 wakiridhishwa na jinsi taifa linaongozwa. Utafiti huu ulifanywa mwezi Agosti mwaka huu ukihusisha Wakenya 2400 kote nchini.
In September last year, it was at 50%. Of course, we can see there is a widespread, people are not really optimistic about the country. 57% opine that the country is headed in the wrong direction.
Kwa mujibu wa utafiti huu, asilimia 66 ya Wakenya wanaamini kuwa gharama ya juu ya maisha imechangia pakubwa hali hii. Asilimia 30 ya Wakenya wakiamini kuwa ukosefu wa ajira ni miongoni mwa sababu zinazochangia, huku asilimia 15 ya Wakenya wakiamini kuwa hali hii inachangiwa na utawala mbaya.
There is severity in terms of 70% believe that the current cost of living is quite high. If you meet 10 Kenyans, 7 of them will talk about high cost of living. That's how severe it is. Then, of course, it's even higher if you compare it with last year.
Gharama ya juu ya elimu imejitokeza kama sababu kuu katika uchaguzi wa mwaka 2025, ikizidi masuala ya afya. Maria Nyambura, Runinga ya Citizen.
Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen sasa amesema kuwa familia ya afisa aliyeuawa nchini Haiti imejulishwa kuhusu kifo cha jamaa yao na kuwa mtafaruku wa taarifa za kifo chake zilizotolewa na Rais William Ruto ulitokana na tofauti ya muda. Haya yanajiri baada ya familia ya afisa huyo Benedict Kabiru kudai kuwa serikali haikuwa imewafahamisha kuhusu kifo chake. Laura Otieno anatueleza zaidi.
To honor the Kenyan officers.
Siku mbili baada ya Rais William Ruto kutangaza kifo cha maafisa watatu walioko Haiti, Waziri wa Usalama Kipchumba Murkomen pia amethibitisha vifo hivyo, akiwemo afisa Benedict Kabiru ambaye alitangazwa kutoweka mapema mwaka huu. Hii ni kufuatia madai ya familia ya afisa huyo ambao walisema hawakuwa wamejulishwa kuhusu kifo cha jamaa yao.
The National Police Service visited his family yesterday. It may have been, I saw some people raised concerns that the message from the president went public before his family was visited. When that news was confirmed, the National Police Service dispatched a team to visit the family. But the synchronization of time made it such that by the time the president was making the statement, I think our officers had not reached the family.
Licha ya Rais William Ruto kuelezea changamoto za kifedha wanazopitia maafisa walioko Haiti, Murkomen alisema kuwa maafisa hao wamejizatiti kuonyesha ubabe wa taifa la Kenya na kutupilia mbali madai kutoka upinzani kuwa serikali ilikosea katika kuwatuma maafisa hao.
This was conscious decision made by the government of Kenya with the support of its parliament, made by the president with the support of the executive, with the parliament, cabinet approving, parliament approving. So no one should let you know that it was a clandestine decision between one or two people. This was a whole government decision, and with great all the support from our Security Council, security architect, that this was the right thing to do.
Kufikia sasa, serikali imethibitisha vifo vya maafisa watatu walioko kwenye kitengo kilichoelekea Haiti. Idara ya polisi imesema kuwa mwili wa afisa mmoja aliyeaga itafikishwa humu nchini siku ya Ijumaa. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
Idara ya upelelezi imethibitisha kukamatwa kwa Ibrahim Haidar Yusuf, mmoja wa vijana walionaswa kwenye picha za simu wakiikosea heshima bendera ya Kenya wikendi iliyopita wakati wa mechi kati ya Mogadishu City na Police FC uwanjani Nyayo. Ibrahim mwenye umri wa miaka 17 amekamatwa saa chache tu baada ya Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja kumwagiza mkurugenzi wa DCI Mohamed Amin kuwasaka na kuwakamata wote walionaswa wakiikosea heshima bendera ya taifa. Kamau Mwangi sasa anaarifu.
Ibrahim Haida Yusuf ndiye mshukiwa wa kwanza kunaswa na makachero wa DCI kufuatia picha hizi za simu zilizosambaa mitandaoni zikimwonyesha yeye na shabiki mwingine wa timu ya Mogadishu FC wakikanyaga na kuikosea heshima bendera ya Kenya. Kukamatwa kwa Ibrahim mwenye umri wa miaka 17 Kunajiri baada ya Wakenya kuteta wakitaka wawili hao kuchukuliwa hatua kufuatia tukio hilo la Jumamosi iliyopita wakati wa mechi kati ya Police FC ya Kenya na Mogadishu City ya Somalia ugani Nyayo. Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen aliyethibitisha kuwa msako unaendelea kumsaka shabiki wa pili, anasema watajibu shtaka la dhihaki kibinafsi baada ya tukio hilo kutishia uhusiano wa kidiplomasia kati ya mataifa haya jirani.
The two young men who were involved in that act of desecration of our national flag are personally responsible. The government and the people of Somalia are not responsible at all.
Sehemu ya pili ba ya sheria za nembo za Kenya inamzuia mtu yeyote kuzikosea heshima kwa vitendo, maandishi au hata hotuba.
Ipeperushwe juu juu.
Kamau Mwangi, runinga ya Citizen.
Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC Erastus Ethekon amekashifu vikali vurugu zilizoshuhudiwa hapo jana katika uchaguzi wa mchujo wa chama cha ODM katika eneo bunge la Kasipul, huku akiwataka Wakenya kudumisha amani wakati wa kura hizo. Akizungumza alipofika mbele ya kamati ya bunge ya kutekeleza katiba, Ethekon pia alisema tume hiyo imeweka mikakati kuwasajili vijana zaidi ya milioni 4 kushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Emmanuel To anaarifu.
Akirejelea vurugu, fujo na uharibifu ulioshuhudiwa Jumatano katika uchaguzi wa mchujo wa chama cha ODM katika eneo bunge la Kasipul, kaunti ya Homa Bay, mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na mipaka IEBC Erastus Ethekon aliwatahadharisha Wakenya dhidi ya kuvuruga amani.
Our elections, whether primary party elections or the general elections or the by-elections, must be free from violence, must be free from intimidation.
Ethekon akitaka vyama vya kisiasa kuhakikisha kwamba sheria zao za vyama zinafuatwa kwenye mchakato huo.
We urge the political parties to enforce those codes of conduct. We urge caution, we urge people to be calm, we urge people to give Kenyans a fair playing ground for them to exercise their rights to freely choose their leaders.
The coming by elections, are you prepared? Have you procured materials? And do you have the necessary budget to support you?
So we made spirited efforts and appeals and meetings with the Treasury, and that the financing for the by-elections is there.
IEBC ikitangaza mikakati ya kuwasajili wapiga kura wapya milioni 6.3, vijana haswa wa Gen Z wakilengwa katika shughuli hiyo inayoanza Jumatatu ijayo katika kaunti ya Kajiado.
And we invite therefore all the eligible voters who have IDs or passports to come in large numbers and register so that we prepare for the 2027 general elections.
These 6.3 are the people who either have ID or they already have applied for ID. That is the accuracy of the data.
The new commission should be strongly supported so that we have full public confidence in the commission.
IEBC pia imeonyesha dalili za kukosa kuratibu mipaka maeneo bunge kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, ikisema shughuli hiyo itachukua takriban miaka 2 hadi 3. Tume ya uchaguzi na mipaka IEBC sasa iko mbioni kuhakikisha kwamba inawashawishi na kuwasajili vijana kushiriki katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, ikiwaeleza umuhimu wa kushiriki na pia kupiga kura katika uchaguzi huo. Emmanuel Toro, runinga ya Citizen, Bunge, Nairobi.
Kwa mara nyingine hofu imetanda miongoni mwa wenyeji wa Imbolot, eneo la Transmara, kuhusiana na mzozo wa shamba katika eneo hilo. Hii ni baada ya malori ya maafisa wa usalama kufika eneo hilo kusimamia zoezi la kuhamishwa kwa wakazi. Shamba hilo la zaidi ya ekari 400 lililopakana na mbuga ya wanyama ya Mara limekuwa likizozaniwa na wenyeji na wafanyi biashara wanaosema kipande hicho cha ardhi ni chao. Crispin Otieno amekuwa eneo la Imbolot na hii hapa taarifa yake.
Kwa zaidi ya miezi 8, vijana kutoka eneo la Keringani Imbolot kule Transmara South wamekuwa wakijihami kwa silaha zao na kuishi ndani ya vichaka hivi kwa lengo la kulinda kile wanachokiita kipande chao cha ardhi walichoachiwa na mababu zao. Ila Alhamisi asubuhi, zaidi ya malori 5 yaliyojaa maafisa wa polisi na wale wa kupambana na ghasia yalifika hapa kuanzisha mchakato wa kuweka ua katika shamba hilo lenye utata. Wenyeji wasijue la kufanya, Kwani hatua ya wale wanaodai kuwa wamiliki wa kipande hiki cha ardhi ambao wanaosemekana kuwa watu mashuhuri nchini wamefika hapa bila kutoa notisi kwa wenyeji kutekeleza shughuli zao hapa. Wenyeji ambao wamekuwa wakitoa ulinzi mkali usiku na mchana wakitumia silaha zao hapa wasiwe na la kufanya ila kuondoka bila kuzua vurumai, lakini wanasema.
Na shamba hili ni shamba la community kwa miaka mingi. Ni shamba ambalo ilitengwa mwaka wa 1992 ili kuwe sehemu ya community, lakini unfortunately kukapatikana na wachache wetu ambayo waliweza kushikana na wakaweza kuuza community, wakakuja kujua kwamba imeuzwa. So tunataka tu tuombe serikali ya kwamba polisi wametumwa hapa bila court orders, hatujajua wamekuja kwa njia gani.
Wenyeji hawa wameapa kuchukua hatua nyingine.
Na nishukuru pia OCPD wa maeneo haya kwa sababu hajatumia nguvu, amekuja kwa njia ya kidiplomasia.
Tafadhali njooni mtusaidie, tuzungumze, tujue vile mtarudishia community shamba, kwa sababu hii ni haki ya community.
Hili shamba viongozi wa eneo hili akiongozwa na MCA hadi gavana hawajawahi kuzungumzia neno hili, bali yeye anasema shamba lililouzwa iliuzwa Bwana Tunai.
Kamanda wa polisi Transmara Kusini Eric Telewa ameweka wazi kiini cha kufika kwa maafisa wa usalama katika eneo hilo.
Mwenye hapa alikuwa ameleta maombi katika ofisi yetu kwamba kuna watu wamevamia shamba lake. Tumekuja na wakati tumekuja tumekuta kweli kuna vijana walikuwa ndani, lakini tumewa engage, tukaongea, tukaenda kwa dialogue na wakaona umuhimu ya kuchukua barabara ya kisheria.
Crispin Otieno, Runinga ya Citizen.
Takriban nusu ya wanawake walio katika umri wa kupata ujauzito hawana ari au msukumo wa kupata watoto, kulingana na utafiti wa Wizara ya Afya. Ripoti hiyo ya utafiti ambayo imetolewa kabla ya siku ya kuadhimisha umuhimu wa mpango wa uzazi pia umeonyesha kuwa wanawake wengi sasa wanatumia njia nyingi za kupanga uzazi, kama Brenda Wanga anavyotuarifu.
Huku taifa likijiandaa kuadhimisha siku ya ulimwengu ya mpango wa uzazi, utafiti umetolewa na Wizara ya Afya ambao unaonyesha kuwa idadi kubwa ya wanawake wenye uwezo wa kupata ujauzito wameamua kukumbatia mpango wa uzazi. Hii inapunguza idadi ya wanawake wanaotaka watoto.
That from our data, you can see that 46% of the women do not require more children. 30% still require children, but they want to space. Therefore, this one gives a 76% of the population who require contraception, that is family planning.
Wizara pia imetangaza kuwa maamuzi ya kupanga uzazi miongoni mwa wanawake imebadilika kutokana na mbinu tofauti za kupanga uzazi ziliyoko, lakini tatizo la wasichana waliovunja ungo kushika mimba ni kero.
Yes, our children are getting pregnant, and the pregnancy rates are different in different parts of the country. You can see, yeah, Samburu was cited.
Hali ya kupanga uzazi nchini sasa inaonyesha kuwa asilimia 63 ya wanawake wanatumia mbinu yoyote ya kupanga uzazi, ilhali asilimia 57 wanatumia mbinu za kisasa na asilimia 20 wanatumia njia ya kupanga uzazi kupitia shindano. Idadi nyingine ya asilimia 19 wanatumia vipandikizi, huku asilimia 8 wakitumia tembe na asilimia 4 pekee wanatumia mfumo wa IUD. Asilimia 6 inasemekana kutumia mbinu za kienyeji. Kaunti ya Nyeri, Kirinyaga na Embu zinaongoza katika idadi ya wanawake wanaotumia mbinu za kupanga uzazi ambayo ni asilimia zaidi ya 70, huku kaunti za Tana River, Pokot Magharibi, Samburu, Isiolo, Turkana na Kwale zikiwa na idadi ndogo ya watumiaji ambayo ni kati ya asilimia 20 na 30. Nazo kaunti za Mandera, Wajir, Marsabit na Garissa zimeorodheshwa za mwisho kwa idadi ya wanawake wanaopanga uzazi, kwani ni Asilimia kati ya 0 hadi 14 pekee wanaotumia. Hii pia inamaanisha kuwa katika kaunti hizo watoto wanaozaliwa ni wengi. Serikali inasema itaendelea kuimarisha mbinu za kupanga uzazi miongoni mwa makundi tofauti ya wanawake, wakiwemo wasichana na walemavu, na hata kuwafikia walioko katika maeneo ya mbali. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.
Mtazamaji, baada ya taarifa hiyo tunakwenda mapumzikoni kidogo, lakini tutakaporejea taarifa zaidi. Karibu tena. Idara ya polisi sasa inataka mahakama inayosikiza kesi ya mauaji ya Rex Masai kubatilisha uamuzi ulioagiza kuwasilishwa kwa sajili ya kutoa silaha na kunakiliwa kama ushahidi. Kupitia mawakili wake, idara ya polisi inasema uamuzi huo ulikuwa kinyume na sheria na ulikiuka maagizo ya kutoa taarifa kuhusu vifaa vya kiusalama. Mwanahabari wetu Gatete Njoroge anaarifu.
There are issues which have been raised here that we feel that
Kikao cha mahakama cha kusikiza kesi ya mauaji ya Rex Masai kilitarajiwa kuendelea leo, ila hakikuendelea baada ya upande wa mashtaka kuomba muda zaidi kuangazia ombi kutoka kwa idara ya polisi lililowasilishwa na mawakili wao. Idara ya polisi katika ombi lake imetaka mahakama kutupilia mbali uamuzi ulioagiza kuwasilishwa kwa sajili ya silaha itakayotumika kama ushahidi. Polisi wamesema uamuzi wa tarehe 3 Septemba ulikuwa kinyume cha sheria na ulikiuka sheria za ulinzi wa taarifa kuhusu vifaa vya kiusalama. Msimamizi wa silaha katika kituo cha polisi cha Central, Frederick Okapesi, katika hati kiapo chake alisema rekodi za silaha zimekuwa mikononi mwa IPOA tangu kuanza kwa kesi baada ya mahakama kutoa agizo wapewe.
Be logical.
Okapesi anasema alikuwa amepinga hatua hiyo kwa kuhofia rekodi huenda zikahitilafiwa au kubadilishwa. Idara ya polisi inasema ombi la Okapesi halikunakiliwa kwenye rekodi za mahakama, wakidai kunyimwa haki ya kusikizwa na uwazi wa kesi hiyo. Uamuzi huo wanasema ulikiuka katiba. Pia wanadai uamuzi ulihitilafiana na usiri wa kutoa rekodi kuhusiana na silaha za polisi. Upande wa polisi unasema uamuzi ulifanywa bila ya kupata ruhusa kutoka kwa shahidi na kumpelekea kutoa ushahidi usiokuwa chini ya idhini yake.
I'm the one who made that alteration that very morning.
Okapesi aliyetoa ushahidi tarehe 1 Septemba alikabiliwa na maswali kuhusu mkanganyiko katika sajili ya silaha na kukiri makosa na kusema haikuwa njama ya kuficha ukweli. Mahakama imeagiza kesi hiyo kusikizwa tarehe 30 mwezi Oktoba, kutoa muda kwa pande zote kujibu idara ya polisi. Upande wa mashtaka umebakisha mashahidi watatu wanaotarajiwa kutoa ushahidi wao. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
Na maafisa wa polisi eneo la Belgut katika kaunti ya Kericho wameanzisha uchunguzi wa kisa cha jamaa mmoja aliyewavamia watu watatu wa familia moja na kuwaua. Baada ya kutekeleza mauaji hayo, mshukiwa Evans Kiprono alishambuliwa na wenyeji na pia kuuawa. Aidha, kisa hiki kiliwaacha wenyeji vinywa wazi wasielewe ni vipi mshukiwa aliyeamua kutekeleza uhalifu kama huo. Polisi wanaarifu kwamba mshukiwa amekuwa akihusika na visa vya uhalifu na aliwahi kufungwa jela. Miili ya waliouawa ilipelekwa katika hifadhi ya maiti ya Kericho.
Akaanzia mamake wa kambo, akajaribu kuua mtoto lakini hakuweza kuua mtoto. Baadaye akamshika mama mwenye alikuwa na mtoto. Vile aliwezana akaweza kumkatakata huyo mama na akaweza kukufa.
Tuangalie mambo ya vijana na hii dawa ya kulevya imeenea sana mpaka imeathiri hata watoto ambayo wako kwa shule saa hii wanatumia hiyo bangi.
So ile kitu sisi tunasema ni pole kwa familia na wananchi. Sisi kama maafisa wa polisi tunaendelea na uchunguzi, kisanga kama isifanyike tena, na wananchi nawaambia wawe wavumilivu na wawe na subira serikali inapofanya kazi yake.
Shughuli ya upasuaji wa miili na viungo vilivyopatikana katika msitu wa Kwa Binzaro katika kaunti ya Kilifi imeingia siku ya pili. Miili 9 kufikia sasa imefanyiwa upasuaji. Kwa mujibu wa mpasuaji mkuu wa serikali Johansen Oduor, mwili mmoja umebainika kuwa na majeraha kichwani.
Mwanahabari wetu wa Mombasa Francis Mtalaki sasa anaarifu.
Shughuli hiyo ya upasuaji inayoendeshwa na mpasuaji wa serikali Johansen Oduor kwa ushirikiano na maafisa wa upelelezi kutoka kitengo cha kuchunguza mauaji cha DCI wamefanya upasuaji wa miili 9 katika siku ya pili. Katika zoezi hilo, mwili mmoja umebainika kufariki kutokana na majeraha kichwani na kuibua hisia huenda aliuawa kupitia kifaa butu. Maafisa wanaoongoza zoezi hili wameeleza kuwa miili 8 ilikuwa ni mifupa na ilikuwa vigumu kubaini kilichosababisha vifo kwa mifupa na viungo vilivyopatikana katika miili hiyo. Hata hivyo, uchunguzi zaidi unatazamiwa kufanyika ili kubaini sababu za kifo cha miili hiyo. Shughuli hiyo inayofanyika katika hifadhi ya maiti ya Malindi inatazamiwa kuendelea hapo kesho kulingana na mpasuaji mkuu wa serikali Johansen Oduor, huku polisi wakisema kuwa wanazingatia kujumuisha matokeo ya upasuaji kabla ya kumfungulia mashtaka mshukiwa mkuu Shalina Nindo pamoja na washukiwa wengine wanaoendelea kuzuiliwa. Hapo jana kikosi hicho kilifanya upasuaji wa miili 6 na kufikisha idadi ya miili iliyofanyiwa upasuaji kuwa 15, ikiwemo mwili mwingine ukibainika kuwa mhusika aliugua mapafu na kufariki. Francis Mtalaki, Ringa ya Citizen.
Na naibu rais Kithure Kindiki amewataka viongozi wa Kaskazini Mashariki kudumisha amani ili kufanikisha maendeleo katika eneo hilo. Akizungumza eneo la Irunduki, kaunti ya Tharaka Nithi, baada ya kukutana na zaidi ya wakazi 1500 kutoka kaunti ya Isiolo, Kindiki aliwataka wakazi hao kutangamana vyema ili kuhakikisha wanafanikiwa katika masuala ya maendeleo kikamilifu. Aidha, ameendelea kutoa hakikisho ya mikakati ya serikali ya Kenya Kwanza kuhakikisha muundo msingi zaidi na maendeleo yanaafikiwa.
Ile miradi inaendelea Kenya ingine ya maendeleo, hata Isiolo inaendelea. Na ndio nawasihi tuishi kwa amani, tusukume maendeleo yetu, na mtu asikuje kukudanganya ati mtu ya upinzani anakuja hapo na kiherehere na kimbelembele na meemee na ujuaji. Na wale wenye hiyo maneno sio ati ni wageni Kenya, sio malaika, tunawajua na wamekuwa kwa viti kubwa, wengine mawaziri, wengine sijui nini. Na siku ile walikuwa na kirauni kwa kichwa, hakuna hata project moja ya Isiolo wametetea ikafika pale Isiolo.
Tutakaporejea taarifa za spoti. Kwenye spoti ni kwamba timu ya taifa ya baseball kwa wachezaji watano chipukizi imeanza mchuano wa kombe la dunia kwa matokeo mchanganyiko huko Nayarit nchini Mexico. Kwenye mechi ya kwanza Kenya ililazwa na mabingwa mara mbili wa dunia ya Cuba kwa seti 2-0 za 13-2 na 13-1. Walirudi na kuilaza Korea Kusini kwa seti 2-0 za 7-1 na 8-2. Usiku wa leo Kenya itapambana na Hispania ambapo ushindi utawapeleka katika hatua za muondoano.
In the first game, we were not able to understand the pitch, which made it hard for us to play. We lost to Cuba. But we've come back against Korea, which is what we came here to do.
Mtazamaji, huo ndio mwisho wa taarifa zetu usiku wa leo. Nasema asante kwa kutazama, lakini mengi zaidi ni hapo saa 3 usiku kwa lugha ya Kiingereza. Kwaheri kwa sasa.